Naam, bwana, sakata la Mac Voice linazidi kushika hatamu, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Kijana wa kwenda kwa jina la Mac Voice ameamua kutoboa siri nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na record label ya Next Level Music, record label ambayo inasimamiwa na Rayvanny Vanny Boy kwa muda mrefu. Ni kwamba Mac Voice ameamua kuzungumza sababu ya yeye kujitoa, changamoto ambazo amezipitia, hususan hiyo kwenye kipande hicho cha changamoto ambazo amezipitia pale, ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za wadau wengi sana wa mziki huko mtandaoni. Kwa mujibu wa taarifa ambazo amezitoa, Mac Voice amedai kwamba sababu ambayo yeye imepelekea kutoka pale ni kwamba kwanza kabisa mazingira hayakuwa rafiki, alikuwa analala studio, lakini pia vile vile alikuwa halipwi pesa kulingana na mkataba ambao alikuwa amesaini, ambapo kwa mujibu wa mkataba ni kwamba kijana alikuwa anatakiwa apokee asilimia 40 za kiasi ambacho anakiingiza katika record label hiyo ya Next Level Music. Yaani kama ikiingia milioni, kijana anatakiwa apewe 400,000, alafu 600,000 iende kwenye management, yani kwenye lebo. Lakini kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hajawahi kuingiza hata shilingi, lakini akafuatilia kujua kwamba je, yeye kazi ambazo amezitoa akiwa yuko chini ya record label hiyo zimeingiza shilingi ngapi, akagundua kwamba ni takriban dola 30,000 ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 70 za Kitanzania, kitu ambacho kilimaliza kabisa nguvu kijana huyu Mac Voice, akajisikia vibaya, na mwisho wa siku bwana, ikabidi aanze kuhangaikia harakati za yeye kuweza kupata haki yake. Kwanza kabisa swala la yeye kulala chini bwana pale studio ni kitu ambacho yeye alishindwa kumwambia Rayvanny. Kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza pale Mjini FM, Mac Voice amesema kwamba swala la yeye kulala chini alishindwa kumwambia ukweli Rayvanny kwamba amechoka, anahitaji apangiwe chumba hata cha 50,000 kutokana na kiasi ambacho amekiona yeye anaingiza katika record label hiyo. Akaona kwamba akisema hivyo inaweza ikaleta ugomvi, kwa kijana ikabidi afe kisabuni, akae kimya au abaki nalo kimya hilo swala. Lakini pamoja na hayo ni kwamba pia vile vile alikuwa anatamani basi apate hata kiasi kidogo cha pesa, ambapo pia ilikuwa ni ngumu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baadaye huko mbele ni kwamba mama yake mzazi alipatwa maradhi na ilikuwa inahitajika takriban milioni 2 za Kitanzania kwa ajili tu ya kusapoti afya ya mama yake mzazi, huyu kijana Mac Voice aweze kupata matibabu na kuokoa uhai wake. Kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hilo swala bwana alishindwa kuvumilia, ikabidi alifikishe moja kwa moja kwa Rayvanny, lakini Rayvanny alichomjibu ni kwamba alimwambia kwamba mdogo wangu, kwa sasa hivi sina hela. Kwa hiyo basi tokea alivyonyimwa hicho kiasi cha fedha, kijana ikabidi tu abaki na msoto, japokuwa familia na kila mtu alikuwa anamtegemea yeye, kwani yuko chini ya msanii mkubwa, yuko chini ya record label kubwa, anafahamika, yuko na jina na kazi zake zinaonekana mtaani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba familia nzima ilikuwa ikimtazama yeye, lakini at the end of the day alishindwa kuwa support kutokana na kwamba hakuwa na kiasi chochote kile cha pesa mfukoni kwake, yani hata 500,000 benki alikuwa hana. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ambalo limezungumzwa bwana ni kwamba baada ya kuona mambo ni magumu, anadai kwamba Mac Voice alipokea simu kutoka kwa mmoja kati ya wadau au watu wake wa karibu kwamba kuna show zinafanyika katika mikoa huko Tanzania, katika mikoa mbalimbali ambazo kwa jina ambalo linafahamika vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii zinaitwaga show za Chakatuchaka. Kwa hiyo Mac Voice ikabidi moja kwa moja aamue na yeye pia kwenda kufanya show hizo za Chakatuchaka, lakini mwisho wa siku bwana picha zilivyokuja kusambaa kwamba anafanya show hizo, picha pamoja na video zilivyosambaa kwamba anafanya show hizo za Chakatuchaka, ndipo hapo Rayvanny akampigia simu na kumfukuza katika record label kwamba asirudi, anajifanya mjanja na akirudi atamzingua, na ipo siku ataipiga sana simu ya Rayvanny na haitopokelewa. E bwana, hiyo ni kwa mujibu Mac Voice amezungumza hayo mambo ambayo watu wengi sana nadhani huenda walikuwa hawayajui, lakini at the end of the day ni kwamba Mac Voice ameamua kuyaweka bayana. Kwa hiyo sababu ya yeye kwenda kufanya show za Chakatuchaka ni kwamba apate pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yake aweze kupata matibabu, na of course Mac Voice amedai kwamba riski alipata na akamsaidia mama yake akawa anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo, consequences ambazo zimemkuta ni yeye kufukuzwa katika record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya uongozi wa Rayvanny Vanny Boy.
So Mac Voice bwana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yalivyo mara tu baada ya yeye kuamua kujitoa katika record label hiyo ya Next Level Music ambayo iko chini ya Rayvanny. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo masharti ambayo alipewa baada ya kuweka vitu bayana kwamba anataka kutoka katika record label hiyo ni kwamba huyu Mac Voice alipewa sharti, kwanza kabisa anatakiwa arudishe kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimewekezwa katika career yake ya mziki ambapo ni takriban milioni 100. Umeona bwana eh? Hicho ndo kiasi cha pesa ambacho huyu kijana Mac Voice alitakiwa alipe baada tu ya kuamua kujitoa katika record label hiyo ya Next Level Music. Hapa bwana, kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hili swala, ambapo hapa bwana kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, niliambiwa nilipe milioni 100 ili kuachana na lebo. Wakaandika hapa chini kwamba msanii Mac Voice ameweka wazi kiwango cha fedha alichowekewa alichokuwa anatakiwa kulipa baada ya kuvunja mkataba na lebo yake ya Next Level Music. Yeah, so kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna watu wamekuja wameweka comment. Kwa mfano huyu hapa ameandika kwamba bwana, system ya dunia nzima mwenye nguvu ndiyo mwenye haki, yaani sheria zimetungwa kwa ajili ya kuwalinda watu wenye nguvu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, wanaume tumeumbiwa uvumilivu sana, just imagine huyo ameyabeba kwa muda gani? Huyu amekuja kuandika hivi kutokana na kwamba Mac Voice haya mambo yametokea tokea mwaka juzi, lakini akawa amekaa nayo kimya, amekuja kufunguka jana. Mdau mwingine amesema kwamba bwana, pita huku pita kule, hii inaumiza sana. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli ukifikiria vizuri hii inauma. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wao walisema kwamba Mondi amewaomba hela nyingi. Mondi alikuwa na haki kwa sababu alimfanya Rayvanny kuwa brandi kubwa, ila kwa Mac Voice bwana ni kama vile alikuwa anamuonea tu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa mujibu wa habari ambazo zimetufikia ni kwamba Mac Voice bwana amechajiwa milioni 100 kwa ajili ya kujitoa katika record label hiyo, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kimewakera watu wengi sana kuona kwamba kijana huyu anachajiwa kiasi hicho chote cha pesa ili mradi tu aweze kutoka katika record label hiyo, wakati yeye mwenyewe pia hapa Mac Voice amefunguka kwamba katika akaunti yake alikuwa hata 500,000 haijafika. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tokea maoni yako, na pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.